Bosi, nimepata taarifa kwamba unaniita.
Ndiyo Sam, nimekuita na nina jambo moja tu nataka nikuambie. Leo naomba tutoke tukapate chakula cha usiku kidogo. Nina mambo mengi nataka tujadili ya kikazi.
Lakini boss, kwa nini tumeifanya usiku? Mi naona bora ingekuwa kesho, maana usiku haitawezekana. Si unajua nimeoa tena.
Hapana Sam, ni kitu cha muhimu sana na ni lazima nikuambie leo, maana kinaweza kasababisha madhara kwenye kampuni yetu.
Basi sawa, kama ni mambo ya kampuni nitafikiria, nitakuja, lakini sitaweza kutumia kilevi chochote. Tafadhali.
Basi sawa Sam, nitakutumia location mida ya saa moja moja hivi ili tuweze kukutana.
Hamna shida boss.
Asante sana Sam kwa kuitikia wito wangu. Sasa inabidi tufanye chapchapu ili uweze kuwahi kwa mke wako.
Uko sahihi boss. Sasa ni bora tukaanza, ukaniambia ni kitu gani ambacho uliniambia unakuja kuniambia ili tusiweze kupoteza muda.
Sam, hivi unajua kwamba matatizo yako ya kutokujua lugha yanazidi kusababisha kazi yako hiyo matatani sana pale kazini. Yaani ripoti zako pamoja na barua zako haziridhishi kabisa. Kwa hiyo nimekuita hapa ili tuweze kutafuta namna ya kusolve hilo jambo.
Hilo nalijua boss, lakini naahidi kujirekebisha hivi karibuni.
Hivi unajua kwa nini mpaka sasa hivi hujafukuzwa kazi? Ni kwa sababu yangu. Ripoti zako zote pamoja na barua zako ukija kuziwasilisha kwangu, huwaga nazipitia na nazirekebisha kabla ya kuziwasilisha kwa mkurugenzi. Sasa nimekuita hapa tuweze kujua namna ambayo unaweza ukanilipa.
Asante sana kwa moyo wako mzuri boss. Ila kiukweli kabisa kuhusu pesa mimi siwezi nikakulipa kwa chochote. Labda unipe masharti mengine ya kukulipa. Labda naweza nikawa nakufanyia usafi kila siku ofisini kwako na kufanya mambo mengine, lakini kama ni swala la pesa, mimi sina pesa kabisa.
Wala hata sio pesa Sam. Mimi nataka tu nilipe kiutu uzima. Si unaelewa, mimi ni mpweke sana, sina mume, sina rafiki, nakuwa mpweke sana. Kwa hiyo naomba unipe company labda huu usiku tuweze kuwa wapenzi. Hapo utakuwa umenilipa sana Sam, tafadhali.
Lakini bosi, wewe mwenyewe si unajua kabisa mimi nina mke. Vipi kama mke wangu akija kujua? Utaniweka matatani sana bosi. Tafadhali naomba usihusishe masuala ya kazi na masuala ya mapenzi, nakuomba.
Sam, kama umeamua hivyo basi mimi naenda kuwasilisha madhaifu yako yote kwa mkurugenzi wa kampuni, na hapo utaipoteza kazi yako huku unaona hivi hivi. Ni bora tu ukakubali. Na kuhusu masuala ya pesa, Sam usijali, mimi nitakuhudumia kila kitu. Nitakuhudumia wewe pamoja na mke wako. Kutoa mshahara wako wa kazini, nitakuwa na kuongezea milioni 2, ukijumlisha na mshahara wako milioni 1, nitakuwa nakupa milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo tafadhali usikatae. Usikatae Sam, mimi nakupenda.
Nimekubali boss, lakini kwa sharti moja. Utatunza siri yangu na hutamwambia mtu yoyote, na pia mapenzi yetu hayataweza kujulikana kwa mke wangu. Hayo tu.
Kwanza sasa hivi usiniite tena boss. Niite Mwantumu. Niite Mwantumu. Na kuhusu mke wako kujua, hawezi kujua kabisa. Labda wewe ndio ukamwambie. Hawezi kujua. Aya, sasa tugonge bia moja alafu twende tukapumzike. Yaani leo nitakupa futa, nitakupa mpaka uenjoy.
Acha utani wako bwana. Vipi tena mke wangu na mabegi? Kuna shida gani kwani?
Yaani usiponiambia jana ulikuwa wapi, ni bora niende kwetu tu, maana nimekuchoka mwanaume.
Yaani unalala nje tu unapojisikia, hunipi taarifa yoyote, unategemea mimi niishije?
Jana niliunganisha sana kazi. Nilichelewa sana kumaliza kazi. Nilimaliza usiku sana. Kwa hiyo sikuweza kurudi. Ilinibidi nilale kazini tu.
Usinione mtoto sana Sam. Na hiyo ubao uliokuwepo jana ulikuwepo na mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Maana video yenu nimeipata, taarifa zote ninazo. Yaani ile baa kama Mungu tu, rafiki yangu anafanya kazi pale, na baada ya kukuona alinirekodia kila kitu na akanitumia. Sasa nataka uniambie yule mwanamke ni nani?
Yule mwanamke ni bosi wangu tu, na hakuna chochote kilichoendelea baina yetu. Baada ya kutoka pale ilikuwa ni usiku sana na tulikuwa tunajadili mambo ya kazi tu. Kwa hiyo sikuweza kurudi nyumbani. Nililala hotelini. Usichukulie vibaya mke wangu.
Yaani nisichukulie vibaya kivipi? Wakati naona kabisa mnashikana shikana pale. Ni bosi gani huyo ambaye mnashikana shikana ovyo? Au ndo kazi zako hizo? Unaniambia unafanya kazi ya uinjinia, kumbe ndo kazi zako. Sasa mimi siwezi nikavumilia kabisa mwanaume ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Nataka unipe talaka yangu. Nipe talaka yangu niende kwetu.
Usifike huko mke wangu. Nitakuelezea vizuri. Nitakuelezea kabisa. Ni kweli jana nililala kwa bosi wangu. Nililala kwa bosi wangu, lakini si kwa kupenda, ni shetani tu. Naomba unisamehe. Hii haitajirudia tena na kuahidi.
Sasa kuanzia sasa ni bora tu ukamuoe wewe bosi wako, maana ndiye anayekupa furaha. Mimi naondoka, siwezi nikakusamehe kabisa, na naomba nikimaliza kupanga hizi nguo hapa nikute talaka yangu mezani. Ni bora niende kwetu nikaishi maisha ya furaha kwenye ugali dagaa kuliko wali nyama, lakini sina amani. Na kuanzia sasa usije ukanitambua kabisa kwenye maisha yako, na nahitaji nusu ya mali hizi kama tulivyosaini kwenye mkataba wetu wa ndoa. Umeamua kuvunja ndoa yako mwenyewe, kwa hiyo nahitaji nusu ya mali zetu zote ambazo tumezitafuta pamoja. Na narudia tena, usije ukanijua tena. Yaani fanya kama hujawahi kukutana na mtu anaitwa Sharifa kwenye hii dunia.